Katika habari za biashara tunaelezwa kwamba wakati benki ya CRDB ikisherehekea kilele cha maadhimisho miaka 20 tangu benki hiyo kuanzishwa kama benki binafsi ya biashara, takwimu ya mwaka jana zinaonyesha CRDB ni benki pekee ambayo katika ukanda wa Afrika Mashariki imekuwa ikikuza mapato yake ya riba kwa asilimia 42. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei amesema hayo jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa semina ya wanahisa wa benki hiyo, ambapo amejinasibu kwa kusema tofauti na benki nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki ambazo zimekuwa zikikuza mapato yao ya riba kwa asilimia 9 hadi 12, ambapo CRDB imeendelea kuwa kinara wa kutoa mikopo katika sekta mbalimbali. Amesema CRDB imeendelea kuwa kinara wa kutoa mikopo, shabaha ikiwa ni kurahisisha upatikanaji wa mitaji kwa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza nchini.
Mwaka jana sisi tulikuwa ni benki pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo ilikuza mapato yake ya riba kwa asilimia 42. Wengine walikuwa kwa asilimia 9, asilimia 6, sisi 42% growth. Na kwenye mapato yasiyo ya riba tulikuza kwa asilimia zaidi ya 27. Kwa hiyo na wengine walikuwa huko nyuma sana. Licha ya mambo yote, licha ya changamoto zilizopo, lakini tumeendelea kuwa ni benki ambayo imekuwa.
Akitoa mada juu ya masoko ya mitaji, mtaalamu wa masoko kutoka soko la hisa la Dar es Salaam, Abraham Shimbo, amechelea kusema benki ya CRDB imekuwa mfano mzuri wa benki ambazo zimekuwa na mfumo madhubuti wa utoaji na uuzaji wa hisa zake kwa wanahisa wake, hali ambayo hujenga imani kwa wanahisa kuendelea kufaidika na uwekezaji huo.
Sio wanahisa wa CRDB, kuna wale ambao wana kampuni zao binafsi zilizokuwa ndogo. Kama umeshawahi kuattempt kutaka kusema unataka kuuza sehemu ya hisa zako kwenye hiyo kampuni, utakubaliana nami nikwambia kwamba unapata changamoto kubwa kwenye kujua utambuzi wa bei, na utaishia kwa unabishana na yule ambaye umekusudia kuweza kumuuzia hizo hisa. Lakini ndani ya mfumo wa masoko ya mtaji, utambuzi wa bei unafanywa na nguvu za soko.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.